بشرها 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 كانت عايمة الوادم، بشرها بشرها وما تقدر تحل كلفة بشرها، حتى الباري الباري بالفرحة بشرها بولادة بنت علي.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika mfululizo wa vipindi vyetu na darasa zetu za Ijue Nahjulbalagha na mafunzo yanayopatikana ndani ya Nahjulbalagha, kitabu ambacho kimekusanya khutba za Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi, tukiwa tuko katika usia ambao aliwahusia watoto wake Al-Imamu Al-Hasan wal-Imamu Al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhima. Wasia huu aliuzungumza wakati akiwa kitandani akiuguza jeraha la upanga ambao alipigwa na Ibn Muljim Al-Muradi la'natullah. Amir al-Mu'minin akaona asiondoke bila kutoa usia muhimu ambao itakuwa na faida kubwa kwa Waislamu, faida kubwa kwa binadamu na kila yule ambaye mwenye chembe ya huruma, mwenye chembe ya ubinadamu, mwenye chembe ya kupenda haki. Akaendelea katika darasa letu leo hii la tatu katika mfululizo wa darasa zetu hizi ambazo halitozidi zaidi ya dakika 10. Amiri al-Mu'minin anaendelea kuwahusia watoto wake, anawaambia usikum bisalahi dhati bainikum. Baada ya kuona katika usia uliopita akiwahusia kuhusu kupangilia mambo, akiwahusia kuhusu kuwa watetezi wa wale wenye kudhulumiwa. Katika kipande cha leo tutaona wasia mwingine, anawaambia usikum bisalahi dhati bainikum, kufanya sulhu, kufanya wema na wale watu ambao muko nao, kuondoa ugomvi, kuishi vizuri na kila mtu, kuishi vizuri na kila mtu ambaye mwenye matatizo. Na vile vile nakuhusieni kufanya sulhu kwa wale watu ambao wamegombana, salahu dhatil bain, kusuluhisha watu ambao wana mizozano. Nyinyi wenyewe muishi na watu vizuri, na vile vile muwe watu wa mbele mnapokuta watu wana magomvi, watu hawaelewani, watu wana matatizo baina yao, nyinyi muwe ni watu wa mbele wa kufanya sulhu, kwa sababu anasema fa inni sami'tu jaddakuma Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, anasema nimemsikia babu yenu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema salahu dhati lbaini afdalu min ammati salati wasiyam, kuwasuluhisha, kuwapatanisha, kuwaeka pamoja watu waliogombana, watu waliozozana, watu ambao wana tofauti zao, kufanya bidii na kufanya hima kuwapatanisha watu hawa ni bora kuliko swala na saumu. Angalia nukta muhimu sana hii. Leo hii kuna watu wangapi wana mifarakano? Leo hii kuna watu wangapi wana matatizo na ndugu zao? Leo hii kuna watu wangapi hawazungumzi? Bwana Mtume anasema kama mtu atatoa, atanyanyua mguu Mosi, pili, anaenda kwa jirani yake, kwa ndugu yake ambaye hapatani na jirani yake, hapatani na ndugu yake, kwa lengo la kuwapatanisha hawa, kwa lengo la kuwaweka pamoja. Huyo amefanya ibada ambayo fadhila zake na ubora wake kuliko kufunga na kuswali. Kwa nini? Kwa sababu unapowapatanisha watu wawili waliogombana, unapowaweka pamoja jamii mbili zilizogombana, wewe unaokoa jamii, wewe umeenda kupatanisha watu wawili ambao kuwapatanisha kwao kutafanya kulete maelewano, kutafanya mambo mengi yatengenee. Lakini unaposwali zile ibada ile inakuwa sawabu unapata peke yako, na pengine swala yenyewe iwe pengine haijatimia masharti yake, ima udhu umebatilika, ima pengine umekosea katika kusoma. Lakini unapoenda ukawapatanisha watu, watu wale wakarejesha maelewano, wakaanza kusaidiana. Mwanzo pengine walikuwa hawasaidiani, sasa hivi wanasaidiana. Huyu akitoa msaada kumpa mwenziwe atapata fadhila vile vile, fadhila za huyu aliyotoa msaada na wewe utazipata, kwa sababu wewe ni sababu ya kuwapatanisha. Lakini unaposimama kuswali tu, ni wewe tu na swala yako, wewe na Mungu. Swala ikiwa na makosa, umekosa fadhila za swala, lakini ile haina kukosa. Wale wakikubaliana, wakianza mashirikiano, wakianza kuzungumza, wakianza kusaidiana, kuwa pamoja, kuna fadhila zinapatikana vile vile, fadhila zake zinarudi kwako wewe. Kwa hiyo utakuwa unapata fadhila, unapata thawabu bila kufanya ibada nyingine yoyote. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akazungumza hili. Falsafa kubwa ni ya kupatanisha watu waliogombana, kwamba wanapofanya mambo mazuri na wewe unapata ujira wa mambo yale. Na ndio maana akasema salahu dhatil bain afdalu min ammati salati wasiyam, kuwapatanisha watu waliogombana ni bora kuliko kufunga na kuswali, ni bora fadhila. Kwa hiyo tunatakikana kama Waislamu sisi wenyewe kwanza tusizozane, sisi wenyewe tusigombane, lakini vile vile tunapowaona watu wamegombana tuwe tayari, tuwe wepesi wa kwenda kuwapatanisha watu waliozozana. Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alaihi anaendelea kuwahusia watoto wake nukta muhimu sana, na nukta kwa kweli ambayo inaitakia muda mrefu wa kuizungumza, akiwaambia Allah Allah fil aitam, Allah Allah fil aitam fala taghibu afwahahum, na kuhusieni juu ya mayatima, na kuhusieni kuwafanyia wema mayatima, na kuhusieni kukaa vizuri na mayatima, na kuhusieni kuwasaidia mayatima. Taban, kwa kweli ni mtihani mkubwa leo hii katika jamii zetu za Kiislamu. Tuna mayatima wangapi wanazurura hawana msaada? Kuna mayatima wangapi ambao wanahitajia kusaidiwa na watu wameghafilika nao? Wale wenye uwezo, pesa zao na mali zao zinatumika kwenda ima kuchangia mipira au ima kwenda kutoa kusaidia katika maonesho ya mavazi, mrembo bora, katika mambo ambayo ya kipuuzi. Lakini kuna mayatima ambao wanahitajia kusoma, wanahitajia kukaa, wanahitajia huduma za kijamii, hawana pa kuzipata, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake amelipa msisitizo mkubwa katika suala zima la kuwahudumia mayatima, la kuwasimamia mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema fa ammal yatima fala taqhar, ama yatima usimteze nguvu, usimnyanyase, usimuonee. Leo hii mayatima wangapi wamo ndani ya majumba yetu lakini wananyanyaswa? Mayatima wangapi wamo katika sehemu zetu, tumeweka sehemu za kuwalea lakini hatuwapatii huduma kama anaostahiki kupatia watoto wengine. Kwa kweli ni mtihani mkubwa na mzito wasia huu juu ya mayatima. Amiri al-Mu'minin Akiwahusia watoto wake, yeye akiwa kitandani tayari anajiandaa kuacha mayatima, anajiandaa kuondoka amuache Imam Hassan na Imam Hussein na Bibi Zainab wakiwa ni mayatima. Hakusahau, anasema Allah Allah fil aitam, na kuhusieni juu ya mayatima, fala taghibu afwahahum, vinywa vyao visiwe vikavu, vinywa vyao visikose chakula, vinywa vyao visikose wa kuwahudumia. Leo hii sisi Waislamu tunatakiwa tuwe mbele katika suala hili la kuwatunza mayatima, tuwe mbele katika suala zima la kuwasimamia mayatima, tuwe mbele katika suala zima la kushajihisha watu wawasaidie mayatima, tuwe mbele kuwapa msaada wale ambao wanafanya kazi hii, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, ana wakafilul yatam kahataini fil janna, akiashiria vidole vyake viwili, mimi na mwenye kumtunza yatima tutakuwa kama hivi vidole siku ya mwisho huko peponi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni wa mwenye kuwalea mayatima na kuwasaidia mayatima na kufanya bidii ya kuwatafuta mayatima na kuwapa matunzo na maisha ambao wanahitajia kama watoto wengine. Inshallah takomelea hapa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikilia mambo mazuri na kuwafanyia makazi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.